Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana, nikualike tuzungumze ya kimichezo ambayo yanojili siku hii ya leo ikiwa ni Disemba 23. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kikosi cha Abdelhak Benchikha kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoenda kutupa karata yake katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo utakaoenda kuwakutanisha KMC wana Kina Boy pamoja na Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Nambari 1 ni Ayubu Lakred, ni kutokana na ubora ambaye ameweza kuonesha Ayubu Lakred na kuendelea kuwa imara katika milingoti mitatu. Sababu hizo ambazo zimeweza kupelekea kwa kocha Abdelhak Benchikha kuendelea kumtumia Ayubu Lakred kwenye milingoti mitatu. Nambari 2 na nambari 3 Shomari Kapombe ambaye anasimama kama nambari 2, lakini vile vile nambari 3 amesimama Mohamed Hussein Shabalala, ambao huu haina utofauti na mechi zingine ambazo zilizoweza kupita. Lakini pia 4 na 5 ameweza kusimama Inonga pamoja na Chemalon Fondos. Hao ndio ambao wanaenda kukamilisha ile safu ya ulinzi, kwa maana kwamba mabeki wa 4. Lakini 6 na 8 amesimama Sadio Kanouté, amerejea katika mchezo wa Ligi Kuu na tofauti na mchezo ambao ulioweza kumalizika siku kadhaa zilizoweza kupita katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na Sadio Kanouté aliweza kuwepo nje katika mchezo huo kutokana na kupata kadi 3 za njano. Lakini katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Sadio Kanouté amerejea kwenye kikosi cha Simba na kuchukua nafasi yake ya kiungo mkabaji. Lakini pia eneo la juu central midfielder ameenda kusimama kama Fabrice Ngoma. Tunafahamu kwa ubora wa Fabrice Ngoma ambao ameweza kuonesha takriban ya mechi kadhaa zilizoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ubora wake na uimara wake kwenye kikosi cha Simba, hiyo ndiyo ambaye imepelekea kwa kocha Abdelhak Benchikha kuendelea kumtumia Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la katikati central midfielder. Lakini pia kuna maboresho ambayo ameweza kuyafanya, haina utofauti mkubwa sana na kile kikosi ambacho kilichoweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo wa Wydad Casablanca, eneo la katikati old midfielder aliweza kusimama Mzamiru Yassin na aliweza kufanya vizuri kweli katika eneo hilo la katikati old midfielder. Lakini katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, eneo la old midfielder ameenda kuanza Sadio Kanouté Putin. Lakini winga kwa upande wa Simba ambaye ni 7 na 11 ameenda kusimama kwa Somba Onana, lakini pia Kibu Dennis Prosper, ambao hawa wanaenda kusimama katika eneo la mawinga, kwa maana kwamba watakuwa wanapishana. Kama Kibu Dennis atakuja upande wa kushoto, basi Onana ataenda upande wa kulia. Lakini pia 9 na 10 ameweza kusimama kwa Shaban Idi Chilunda. Unadhani kwa nini leo Chilunda ameweza kuanza kwenye kikosi hiki cha leo na kuwepo katika nafasi ya kuwa typical number 9? Huenda ikawa ubora na uzuri wake, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka juu na kukupa ile ofa ya kupiga mipira ya kichwa. Lakini pia ukiachana na hilo, ni kutokana na ushapu wake wa kufanya maamuzi katika lango la mpinzani. Lakini pia kocha Benchikha ameona bora aje na kuanza na wachezaji ambao anaweza wakaja kumpa matokeo chanya kwenye kipindi cha kwanza. Lakini pia namba 10 amesimama kama Moses Phiri. Moses Phiri tulimuona michezo iliyopita takriban ya michezo miwili imeonekana kuanza kwenye michezo hiyo, lakini imekuwa kama bahati mbaya kutokufanya vizuri katika michezo hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo iliyoweza kupelekea Wa Moses Phiri hii leo kuanza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kocha Benchikha alichoweza kukiona siku hii ya leo, na hicho sababu ambayo imeweza kupelekea kwa kuanza Moses Phiri. Kwa ukienda katika upande wa juu kuna Shaban Idi Chilunda, lakini nyuma yake ni behind striker namba 10 amesimama Moses Phiri. Kwa hiyo kwenye kikosi kile ambacho cha Simba walichocheza na Wydad Casablanca ni maboresho ya wachezaji wawili katika eneo la ushambuliaji, kuna Chilunda na pamoja na eneo la old midfielder. Kwa hiyo ameenda kusimama Sadio Kanouté, lakini mchezo uliopita tulimuona Mzamiru Yassin alisimama katika eneo la old midfielder, lakini pia katika eneo la ushambuliaji namba 9 alisimama kwa James Otis Balek, lakini hii leo imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa imetegemewa hapo awali. Kocha Benchikha amekuja na surprise nyingine, amekuja na kitu kingine ambacho kitakachoenda kutoa taswira nyingine. Je, kwenda kuchanganya hii chemistry kati ya Chilunda pamoja na Moses Phiri, kuna kitu ambacho hii kocha amekitazama katika uwanja wa mazoezi, na huenda ikawa kitu ambacho walichokiona katika uwanja wa mazoezi kimeweza kumfurahisha na ana imani nacho hicho kitu. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kitu ambacho kitakachoenda kutokea katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara KMC dhidi ya Wekundu Msimbazi Simba. Tunafahamu Sadio Ntibazonkiza kuna michezo takriban mchezo mmoja Wydad Casablanca hakuwepo, lakini mchezo huu wa leo pia tumemwona hayupo. Lakini katika safu ya ushambuliaji tumeona maboresho yamefanyika katika eneo moja tu, katika eneo la ushambuliaji alisimama kama nambari 2, lakini vile vile nambari 3 amesimama Mohamed Hussein Shabalala, ambao huu haina utofauti na mechi zingine ambazo zilizoweza kupita. Lakini pia 4 na 5 ameweza kusimama Inonga pamoja na Chemalon Fondos. Hao ndio ambao wanaenda kukamilisha ile safu ya ulinzi, kwa maana kwamba mabeki wa 4. Lakini 6 na 8 amesimama Sadio Kanouté amerejea katika mchezo wa ligi kuu, na tofauti na mchezo ambao ulioweza kumalizika siku kadhaa zilizoweza kupita katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Na Sadio Kanouté aliweza kuwepo nje katika mchezo huo kutokana na kupata kadi 3 za njano. Lakini katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Sadio Kanouté amerejea kwenye kikosi cha Simba na kuchukua nafasi yake ya kiungo mkabaji. Lakini pia eneo la juu central midfielder ameenda kusimama kama Fabrice Ngoma. Tunafahamu kwa ubora wa Fabrice Ngoma ambao ameweza kuonesha takriban ya mechi kadhaa zilizoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ubora wake na uimara wake kwenye kikosi cha Simba, hiyo ndiyo ambayo imepelekea kwa kocha Abdul Haki Benchikha kuendelea kumtumia Fabrice Luamba Ngoma katika eneo la katikati central midfielder. Lakini pia kuna maboresho ambayo ameweza kuyafanya, haina utofauti mkubwa sana na kile kikosi ambacho kilichoweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo wa Wydad Casablanca, eneo la katikati old midfielder aliweza kusimama Mzamiru Yassin na aliweza kufanya vizuri kweli katika eneo hilo la katikati old midfielder. Lakini katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, eneo la old midfielder ameenda kuanza Sadio Kanouté Putin. Lakini winga kwa upande wa Simba ambaye ni 7 na 11 ameenda kusimama kwa Somba Onana, lakini pia Kibu Dennis Prosper, ambao hawa wanaenda kusimama katika eneo la mawinga, kwa maana kwamba watakuwa wanapishana. Kama Kibu Dennis atakuja upande wa kushoto, basi Onana ataenda upande wa kulia. Lakini pia 9 na 10 ameweza kusimama kwa Shaban Idi Chilunda. Unadhani kwa nini leo Chilunda ameweza kuanza kwenye kikosi hiki cha leo na kuwepo katika nafasi ya kuwa typical number 9? Huenda ikawa ubora na uzuri wake, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka juu na kukupa ile ofa ya kupiga mipira ya kichwa. Lakini pia ukiachana na hilo, ni kutokana na ushapu wake wa kufanya maamuzi katika lango la mpinzani. Lakini pia Kocha Benchikha ameona bora aje na kuanza na wachezaji ambao anaweza wakaja kumpa matokeo chanya kwenye kipindi cha kwanza. Lakini pia namba 10 amesimama kama Moses Phiri. Moses Phiri tulimuona.